Nitoe onyo tu, kuna baadhi ya watu wameshaanza kampeni, na mimi kama mwenyekiti wa wilaya ambao mwenyewe mmenichagua na kunipa dhamana, mna upendo sana na sisi viongozi wenu. Mmekuwa mkinipa taarifa mbalimbali baadhi ya maeneo ambao watu wanaendelea kufanya kampeni. Sasa mimi kama mwenyekiti nitoe rai kwamba muda wa kampeni bado haujafika. Tutaanza kugawa makundi sasa hivi mwenyekiti, na kuna watu ambao wamekaa wanatuangalia tugawanyike Mbeya, wao wapate pa kupita. Sasa nikuonyeshe mwenyekiti hapa agawanyiki mtu. Agawanyiki mtu. Mshikamano huu ambao tumetoka nao mwanzo utaendelea kuwa hivi hivi. Wale wachache ambao wanajipanga kufanya uhalifu, wanajipanga kuanza kubeba watu mifukoni kwa ajili ya kuanza kuwabeba ili kutugawanya sisi. Kwa sababu mwenyekiti, lazima ukiwa na mtu unapita kule unasema tumchague huyu, mchague huyu, mchague huyu. Wakati huu maana yake unaanza kutengeneza kundi la mtu huyo. Sasa sisi kama chama tutakuwa tunakuletea majina baada ya kuwabaini hao watu, na tunaendelea na hiyo wenyewe tunaniambia mimi mwenyekiti, huku na hili inaendelea. Je, vipo? Naambia hapana, hilo halipo. Ni nani? Na nitumia majina. Kwa hiyo mimi ni wasihi ndugu zangu wa chama, kama tuko baini na ndani hapa tulioko hapa au wengine ambao hawako hapa ni wana CCM, tuache kufanya hayo. Ninawaombeni tushirikiane, tushinde huu uchaguzi 2019 na 20 tukiwa tumeshikamana, hatujagawanyika popote. Hii itatupa heshima kubwa. Mlisikia Mheshimiwa Rais alizungumza pale kwamba Mbeya haiko sawa sawa. Sasa Mbeya mjini tuonyeshe kwamba sisi tuna ushirikiano na mshikamano mkubwa. Ndugu mwenyekiti, mimi nikuhakikishie kwamba kama kutatokea mtu yeyote ambaye atakuwa anaendelea na kampeni za mapema, tutambainisha kwako pia. Lakini ndugu zangu, sambamba na hilo, jimbo la Mbeya hili mwenyekiti, mimi nishawaambia kwenye halmashauri kuu kwamba jimbo la Mbeya liko wazi, ni tofauti na majimbo mengine ambayo yana wabunge. Sasa jimbo hili likuwa wazi, tulisema kwamba tunakaribisha wadau wote, wadau yoyote ambaye yuko tayari kuja hapa kwa ajili ya kumsaidia chama kupita kwenye mifumo ya chama, tunamkaribisha, kwa sababu mwisho wa siku mnaweza kusema tunyoke na huyu huyu asifike kwenye safari ambayo unaitegemea, tutakuwa tumetengeneza nini? Kwa hiyo wote ambao sisi tunaona wana umuhimu, wana uwezo, na kwa mfano uchaguzi uliopita naambiwa waligombea watu zaidi ya 10 na kitu, ni watu wengi sana. Kwa hiyo wanaweza kaja watu wengi zaidi hata hao tulionao sasa hivi, watu zaidi ya 30 wakaja kwenye uchaguzi. Mwenyekiti, kama chama sisi tutawapokea, lakini chama na wenyewe wanachama ndio mtamtaka mtu sahihi ambaye asimame kwenye ubunge, ambaye atasimama kwenye udiwani kwenye kata zetu. Nyie ndio mtasema, na sio nyie tu, anayesema pia na huko nje. Maana wakati mwingine mwenyekiti anaweza akaja mtu ambaye atakiwi kwenye kata, watu hawamtaki, lakini chama akasema sisi tunamtaka huyu. Tutafeli kama tulivyofeli wakati uliopita. Kama sisi viongozi wa wilaya hatutakuwa tayari, tutakuwa na uchunguzi wa kujiridhisha vya kutosha kwamba yule mtu anakubalika vipi hata nje ya mfumo wa chama, kwa sababu watakaoenda kupiga kura wengi sio wanachama tu wa CCM. Kuna wanachama, kuna watu wengi wa raia ambao kwa kuona umuhimu wao, wao wana uwezo wa kumchagua huyo mtu. Lakini ndugu mwenyekiti, mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, nikwambie tu kwamba sisi kama chama, kama katibu wangu alivyosema, anaendelea na ziara kwenye kata mbalimbali na wajumbe wa sekretarieti waliokuwepo sasa kujitambulisha na kufanya kazi za chama. Lakini na sisi wengine tunaendelea na ziara kubaini kero mbalimbali kwenye masoko yote ndani ya jiji la Mbeya. Leo kazi tumeianza siku chache zilizopita, tumeanzia kata ya Iwambi mpaka sasa hivi tumetembea zaidi ya masoko 8. Na nikupe taarifa mwenyekiti kwamba ndugu zangu wanachama na wananchi bado wana kero nyingi sana. Sasa tukakaa hapo mwenyekiti, tukawa tunajiridhisha kwamba chama Mbeya kiko vizuri, lakini sio kweli. Ukitaka kuona kwamba hatuko vizuri, nendeni kule chini kwa wanachama, nendeni kwa wananchi. Na ndugu zangu, hata sisi kwenye kata tufanye hayo, tusikilize kero za watu ambao wanatuzunguka. Na mwenyekiti, tutakuja kuulizwa kwamba kama mlishindwa kutatulia hizi kero, mnapata wapi nguvu ya kuja kutuambia tuwachague? Sasa hivi na majibu na nguvu ya kuambia tuchagueni sisi Chama cha Mapinduzi ni kuwatekelezea kero zao ambazo wanazo. Mwenyekiti, tumepita zaidi ya masoko 8, huwezi kuamini. Soko kubwa kama la Soweto lile pale halina maji pale.
Unaweza ukashtuka soko kubwa kama Soweto hakuna maji, wanalalamika vyoo havina maji. Sasa tumesema mwenyekiti, baada ya kusikiza kero kwenye masoko yote tunafanya majumuisho. Tukishafanya majumuisho, tunaielekeza serikali na mkuu wa wilaya yuko hapa na watendaji wake wote akiwemo mkurugenzi, wakatatue hizo kero haraka kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi. Ndugu mwenyekiti, tusipofanya hayo sijui itakuwaje, lakini wananchi wana mambo mengi, wana kero. Kuna sehemu tumeenda hata hivi vitambulisho watu bado wanatozwa ushuru. Kwa sehemu tumeenda hivi vitambulisho ambapo Mheshimiwa Rais anapiga kelele kila siku, lakini kuna watu bado wanatozwa ushuru mwenyekiti. Sasa angalia vitu kama hivyo, usipopita kule huwezi kujua. Na sasa tunajua huu ni mpango wa nani? Kama chama kimeelekeza, Mheshimiwa Rais ameelekeza, sisi viongozi tunasisitiza, lakini baadhi ya maeneo unakuta bado watu wanakaidi maagizo, watu wa juu. Ndugu zangu, mimi naombeni nyinyi kwenye makata huko ndio mko na watu wengi, tupeni taarifa, tupeane taarifa kama kuna watu wanaonewa, kama kuna mtu labda anafanya tofauti na maelekezo ya serikali. Kuna watendaji, ndugu mwenyekiti, ambao sio wema kwa Chama cha Mapinduzi, lakini wameajiriwa na serikali. Mtendaji kata, watendaji wa mitaa wanaenda kule, sio wanapata wapi nguvu ya kudai hata ushuru. Lakini kuna maeneo mengine unakuta hata ushirikiano wa chama na serikali kwenye maeneo yale hakuna. Kwa majina naitwa AFREY MSOMBA, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini. Kama mlivyoona leo tulikuwa na kikao cha kazi, kikao ambacho walikuja viongozi wa mkoa, lakini walikuja kukutana na viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya kata ya juu kabisa na viongozi wote wa wilaya. Na ni kikao ambacho kilikuwa na mipango mikakati ambayo tulikuwa tunajadili kuelekea hasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utaanza mwezi wa 10. Kwenye uchaguzi tukiwa na mipango na mikakati ili tufanikishe azma ya ushindi. Na tunaamini kwa tukienda kwa mtindo huu na namna hamasa ya watu ilivyokuwepo, tuna uhakika sana kwamba tunaweza tukashinda mitaa yote 181 bila kuacha mtaa hata mmoja. Na ili kwetu tunaliona tu kabisa ni mwanga ambao unatupa na litakuwa ni jambo la kawaida.